Has launched a new plan targeting pregnant women where it will use its community health promoters to take data of the women from when they are 1 month pregnant to delivery as one of the ways to promote safe delivery in hospitals. According to Governor Muthomi Njuki, this move is aimed at reducing mortality rate and also encouraging women to give birth in hospitals. Numbers still stand that about 25% of women do not deliver in hospitals, while others are not following the clinics as prescribed in the protocol. Thus, in the county, the governor now says women who are pregnant and will adhere to the strict protocols of hospital visits will be incentivized.
Tharaka Nithi ndiyo ilikuwa karibu nyuma zaidi miaka iliyopita kwa wale kina mama walikuwa wanazalia nyumbani na wale kina mama ambao waendangi clinic kabla ya kuenda kuzaa, inaitwa antenatal clinic. Unajua antenatal clinic ile unaenda kabla hujafanya nini, hujafanikiwa na mtoto. Unajua wanaume hapo wanafikirianga mtoto anakujanga tu mwezi wa 9. Hapana, mtoto anaanza siku ya kwanza na mama ndiye anajua yuko. Wewe mwanaume ajuangi mtoto yuko. Sasa mtoto mpaka achungwe kutoka siku ya kwanza mpaka ile siku ya 9 ili akuje dunia hii. Na ile record iko Tharaka Nithi inaonyesha kwamba kina mama wale wengi up to 60% wanaendanga hospitali siku ya kwanza wakati wanaenda kupewa mtoto. Na mama anafaa kwenda clinic kulingana na WHO record ama standards, anafaa kwenda clinic mara 8 kabla ya kwenda kupewa mtoto. Lakini katika Kenya tumelikubali kwamba ukienda minimum clinics ambaye inafika 4, hiyo tunakubali kabla hajaenda kupewa mtoto, kwa sababu ukienda clinic kabla hajapewa mtoto kuna chanjo unapewa. Hiyo chanjo inasaidia kina mama kukua vizuri.